Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana katika kipindi hiki cha mapishi. Kama kawaida, kila siku tuko hapa kwa ajili ya kufunza ama kukupa maelekezo ya jinsi gani ya kupika vyakula vilivyokuwa bora na vitamu na vinavyovutia. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, utakuwa nami pamoja na mpishi wangu anaitwa Siraj Saidi, ambaye yeye ndiye atakayetupeleka hatua kwa hatua kuona tunapika leo pishi gani, mahitaji yake na jinsi litakavyokuwa hapo baadaye tutakuja kuona. Karibu sana mtazamaji, na pia nikukaribishe brother Siraj, ni mpishi wetu maarufu na umekuwa nasi siku zote, na leo moja kwa moja tumwambie mtazamaji tumemwandalia pishi gani, alafu pia tumwambie mahitaji yake ni yapi, alafu pia tutaenda kuangalia jinsi linavyopikwa.
Asante sana.
Karibu sana.
Naam, asante sana. Leo nimeandalia iftari ya muhogo.
Futari ya muhogo,
Iftari ya muhogo ambayo tutachanganya na samaki.
mashallah.
Kwa hiyo haya ndo mahitaji nilokuwa nayo kwa leo. Hapa nina muhogo wenyewe.
Muhogo,
Hapa nina nazi ya unga, ndio.
nazi ya unga hiyo.
Hapa nina samaki ambaye tayari nishamchemsha, na hii hapa ni supu yake ya samaki nilochemsha, tutaenda kuitumia.
Aha. Supu ya samaki.
Hapa nina viungo kidogo, nina karoti, nina pilipili ya kijani, nina ndimu kidogo. Hapa nina pilipili mtama, hapa nina pilipili mboga au pilipili hoho, hapa nina kitunguu.
Hayo ndio mahitaji ya pishi letu la leo, futari ya muhogo iliyochanganywa na samaki. Mtazamaji, twende jikoni tukaangalie basi huyo samaki na muhogo unachanganywa changanywa vipi, alafu baadaye tuone litatoka pishi gani. Endelea kuwa nasi hatua baada ya hatua. Lengo ni kukupa ujuzi na jinsi ya kupika vyakula vilivyokuwa vitamu, vinavyovutia na vilivyokuwa bora kabisa. Endelea kutazama kipindi hiki. Kipindi hiki ndio kipindi bora kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutakuwa tunakupa vipindi hivi kila siku muda na wakati kama huu. Twende jikoni sasa tukaangalie mtazamaji. Na mtazamaji, tayari tumeshafika jikoni na hapa ni sehemu ambayo tunaenda kuonesha jinsi ya kupika pishi letu la muhogo pamoja na samaki. Yes, uwanja ni wako, tumwambie mtazamaji na tumuelekeze jinsi ya kupika pishi letu la leo.
Naam, karibu sana. Hapa tushafika kwenye jiko. Hatua inayofuata nitachukua sufuria yangu, nitaiweka jikoni. Hii sufuria ambayo nimeweka maji kiasi tu kwa ajili ya kuchemshia mihogo yetu. Ikishachemka, ikiwa inakaribia kuiva, tutakuja kuchanganya vitu vingine. Kwa kwanza nitaanza kwa kuichemsha mihogo yangu ili tuendelee na hatua inayofuata. Kwa baada ya kuweka maji yangu humu, nitachukua mihogo nitaweka, bila kusahau kiungo muhimu, chumvi. Nitaweka chumvi kiasi. Baada hapa sasa nitafunika kidogo ili nisubirie mihogo yangu ipate kuiva. Kwa nitaisubiri ndani hata dakika 15 mihogo yangu itakuwa tayari ishaiva ili nije kuweka mchanganyiko mwingine.
Naam.
Naam, sasa hapa baada ya zile dakika zetu tulizosubiria ziko tayari. Naam, na naona mihogo yangu hapa iko vizuri, imekauka kidogo, imeiva.
Imeshawiva.
Sasa hapa kinachofuata tutakuja kuchukua viungo vyetu vinavyofuata.
Naam.
Nitaweka samaki wangu hapa.
Unaanza na samaki kwanza.
Nitamtumika kwa sababu nishamchemsha na mihogo nayo ishakuiva hapa. Na ndio maana sikuweka maji mengi kwa sababu nina stock ya samaki.
Naam.
Kwa hiyo sasa hapa nitaweka, kisha nitachukua ndimu kidogo nayo tutakamulia ili kupata ladha kidogo nzuri.
Naam.
Baada hapo nitakuja kuchukua mchanganyiko wangu mwingine wa mboga mboga, nitaweka nazo, kisha nitaweka pilipili manga kiasi.
Naam.
Baada hapo sasa nitafunika kwa dakika tena kama 5 hivi, huku nikiendelea kusubiri viungo vyangu vipate kulainika kidogo.
Lainika ya.
Baada ya dakika zetu 5 tulizosubiria tayari, sasa nachukua na hii supu yangu ya samaki naweka. Kisha maliza hapa sasa nakoroga nazi yangu kwa ajili ya kumalizia hatua inayofuata. Sasa nitatoa, nitaweka nazi, Nakoroga vizuri. Sasa hapa nitaacha kidogo kama dakika tena ili chakula chetu kiweze kuiva vizuri zaidi. Kwa hiyo tutasubiria kidogo baada ya muda ili tuje tupakue futari yetu.
Kuangalia pishi letu. Na mtazamaji, tupate hayo hizo dakika za kusubiri, alafu baadaye tuone samaki na mhogo wetu utakuwa umetoka toka vipi. Tuko katika kipindi cha AfriChef, kipindi cha mapishi kutoka hapa Africa TV. Kila siku tunakuletea mfululizo wa vipindi hivi ili mradi uweze kupata maujanja ya jinsi ya kupika vyakula, hususan katika kipindi hiki cha Ramadhan. Vingi tunahitaji kula na ndivyo hivi ambavyo tunakuletea, na hivi ni baadhi tu katika siku hizi 30 za mwezi wa Ramadhan. Kila siku tutakuwa tunakuletea pishi moja, na itakuwa si vibaya ama si vizuri ama ni jambo la kupendeza ukawa kila siku unabadilisha futari, na vitu ambavyo tunavipika mashallah ni vitu vizuri.
Naam, sasa zile dakika zetu ambazo tulikuwa tunasubiria kuona futari yetu ya muhogo na hizi zimetaradadi kabisa.
Naam, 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 naam. Haya,
Naam, na futari yetu kama mnavyoonekana hapo
iko tayari.
iko tayari kabisa. Na sasa tutaipakua kwa ajili ya kwenda kwenye matumizi ya kuliwa.
Na moja ya dalili ya chakula kwamba kimeiva na kitamu, ile harufu yake. Unajua unapofunuaga mfuniko tu hapa, ile harufu inakuja mapuani huku, unajua kabisa hiki kitu si cha mchezo. Na nadhani watazamaji watakapojaribu haya mapishi ambao unatupikia, na wao watakuwa ni mashuhuda nambari moja kwamba hii njia ambayo unaitumia wewe ni njia ambayo inaleta chakula kilichokuwa kizuri na kitamu kabisa. Huyo ndo samaki kwanza.
Naam, huyu samaki yani ni nzuri zaidi kwa sababu inakuwa kama umepika kienyeji yenye tunasema. Ehe, inakuwa kama umepika kienyeji.
Kienyeji kisasa.
Ehe. Hii samaki ni nzuri sana. Hii iftari yetu ya leo itakuwa imenoga.
Muhogo huo.
Na hizi mboga mboga zetu ndio zinaleta kama garnish kidogo, kinafanya iftari yetu ipendeze kabisa. Ndio maana ya kuweka hizi mboga mboga
Mahoho yanaonekana. Mwingine asema mbona hoho lenyewe limesimama?
na
Kumbe hii ndio ladha mojawapo ya muhogo wa samaki.
samaki. Na sasa hapa chakula chetu kiko tayari kwa ajili ya kuliwa.
Haya. Mtazamaji wa Africa TV, tayari msosi wetu umeshakamilika kama unavyouona hapo, na bila kupoteza muda, mengi tumejifunza. Kwanza nataka umwambie mtazamaji vitu ambavyo vimehusika kuleta pishi letu hili, alafu baadaye mwisho utatuambia tunakula na nini pishi letu la leo.
Naam, hapa bwana kahusika samaki ambaye tumemchemsha awali na supu yake tukaja kuitumia. Pili, kuna pilipili hoho ambayo inaleta flavor chakula na pia inaleta muonekano mzuri katika chakula.
Naam, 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 naam.
Bila kusahau kuna karoti na kuna kitunguu maji na kuna muhogo wenyewe.
Kuna muhogo wenyewe na nazi.
Pia tumetumia nanasi. Naam, bila kusahau pilipili manga na kiungo muhimu zaidi chumvi na ndimu kabisa.
Na samaki kwanza tulianza kumchemsha na miogo tukachemsha pembeni, isije ikawa mtu akachanganya samaki na muhogo akachemsha wakati mmoja.
Naam, samaki tuanza kumchemsha na miogo tulichemsha peke yake. Na muhogo. Naam, samaki anaweza akavurugika zaidi.
Na mtazamaji wa Africa TV, hicho ndio ambacho tumekuandalia kwa siku ya leo. Bila shaka umeenjoy na umejifunza pia. Kinachofuata hivi sasa ni wewe kwenda kupika pishi kama hili, na pia matokeo yake unaweza kututumia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, ambayo tunajulikana kwa jina la Africa TV2. Bila kusahau kwenda kusubscribe na kutazama video ambayo tunaweka katika channel yetu ya YouTube. Mengi sana tunaweka huko katika channel yetu ya YouTube. Katika msimu huu wa Ramadhan ni jambo zuri sana ukaacha kutembelea mitandao yote ya kijamii na badala yake ukahamia katika mitandao yetu ya kijamii ambayo hiyo yote nimekutajia. Mengi utajifunza, na pia vipindi hivi ambavyo tunavionyesha, hiki kipindi cha mapishi utakipata katika channel yetu ya YouTube. Inajulikana kwa jina la Africa TV. Ukiandika hivyo Africa TV2 unaweza ukatupata kule katika channel yetu ya YouTube. Shukran kwa timu nzima ambayo imehusika kuleta kipindi hiki, wapiga picha mahiri na shupavu kabisa Shamsi Mohamed Nyamoga pamoja na Ibrahim Musa Yulad. Mimi hapa naitwa Muhammad Sultani Mdose pamoja na mpishi wangu anaitwa Siraj Saidi. Hatuna la ziada. Tukushukuru pia mtazamaji kuweza kutazama kipindi hiki, na pia nikuombe uendelee kutazama vipindi vinavyoendelea hapa Africa TV, bila kusahau kesho muda na wakati kama huu tutakuwa hapa hapa kwa ajili ya kipindi hiki cha mapishi. Tutakuwa na pishi gani? Hiyo ni siri yetu pamoja na mpishi hapa, lakini kinachotakiwa wewe Kuwa na shauku kwamba kipindi kijacho kitakuwa bora zaidi ya hiki. Tunapomaliza hapa, ndiyo maandalizi ya kipindi kingine kinachofuata. Uwe na siku njema na pia Ramadhani karimu.